Simulizi hii inaitwa Nyumba ya Wachawi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy, my boy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Unaweza ukashiriki katika kipindi hiki kwa kuweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 06 99 42 27 37. Hii ni sehemu ya saba ya simulizi yetu, simulizi inayoitwa Nyumba ya Wachawi. Alhamisi ya wiki iliyopita tuliishia sehemu ya sita. Hatimaye leo ni siku ya Jumatatu, tunaendelea na sehemu ya saba ya simulizi yetu. Hakika Mungu ni mwaminifu sana, maana licha ya changamoto nyingi za maisha, lakini kwa nafasi ya upendeleo ametufikisha tena tukiwa salama. Ila kwa wale ndugu zetu, rafiki zetu pamoja na majirani zetu ambao na wao walitamani sana wafike siku hii ya leo, hili kwa umoja tuwe pamoja kwenye simulizi, lakini kwa mapenzi ya Mungu hawakuweza kufika siku ya leo kutokana na sababu za vifo. Basi Mungu azipumzishe roho za marehemu wote mahala pema peponi, maana wamevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo wameumaliza, imani wameilinda. Pia hata wale wagonjwa, Mungu awape nafuu, awape nguvu pamoja na uzima, maana ugonjwa sio vita, bali ugonjwa ni ibada. Wagonjwa wote ni watakieni ibada njema. Tuliishia wakati ule ambao John alikuwa akiota ndoto. Kule ndotoni, John alikuwa akimwona mke wake akiwa anaomba msaada. John aliposhtuka kutoka usingizini, alishangaa kumwona mke wake akiwa amelala mlalo wa kujikunja. Yaani hapo ndipo tulipoishia, maana tulibaki mawazoni kuwaza ni kwamba kama Sabrina alikuwapo polini, sasa yule aliyekuwepo ndani ni Sabrina gani kweli? Sasa huyu aliyelala na John ni nani? Na tena hawakuishia tu kulala, bali walishiriki na tendo la ndoa. Ni nani huyu? John baada ya kuamka kutoka usingizini alijitahidi kuinyoosha mikono pamoja na miguu ya mke wake, lakini haikuwezekana kabisa. Haikuwezekana kwa sababu miguu pamoja na mikono ya mke wake ilikuwa imekakamaa ni kama mti ulio mkavu. Hapo ndipo John alivuta kumbukumbu. Hapo John kumbukumbu zilimrudisha na kujikuta anakumbuka ile siku ambayo Sabrina alikuwa amelala hivyo hivyo.
Alikuwa amelala kwa kujikunja. Alafu asubuhi ilipofika aliamka huku akiwa amenyolewa nywele kwenye utosi, amenyolewa nywele kwenye makwapa, pia amenyolewa nywele za sehemu zake za siri, pamoja na kukatwa au kuchanjwa chare maeneo yale ya utosini, sehemu za siri na makwapani. Hapo ndipo John alivuta kumbukumbu. Hapo John alikumbuka na kurudisha kumbukumbu nyuma, kuikumbuka ile siku ambayo Sabrina alikuwa amelala hivyo hivyo, alikuwa amelala kwa kujikunja. Alafu asubuhi alipoamka, mke wake aliamka huku amenyolewa nywele kwenye utosi, amenyolewa nywele kwenye makwapa, pia amenyolewa nywele za sehemu zake za siri, pamoja na kuchanjwa chale sehemu zile zote za utosini na sehemu zile za makwapani na sehemu za siri pia. Pia tena alikuwa amekatwa na kucha, tena katika mazingira ya kutatanisha. Hapo sasa John alianza kuwa na wasiwasi na kuanza kujiuliza moyoni, da, hivi huyu niliolala naye ni mke wangu kweli? Ni kweli huyu ni mke wangu kweli? Hebu ngoja nimuite mke wangu, mke wangu, mke wangu Sabrina, Sabrina. John alijitahidi sana kumuita pamoja na kumwamsha mke wake Sabrina ili mke wake amke, lakini wapi, mke wake aamki. Wakati John akiendelea kumuita mke wake Sabrina, hapo ndipo John alihisi kusikia vitisho, sauti ya vitisho juu ya bati. Yaani ni kama kuna watu juu ya bati walikuwa wakitembea juu ya bati. Pia tena John alihisi kusikia sauti za paka juu ya bati zikilia mlio wa kama sauti za mapepo, mapepo ya kuzimu. Nyau! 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 Hakika ni ukweli wala sio utani. Hawa walikuwa sio nyau wa kawaida, maana hawa nyau waliokuwa wakitoa sauti za kutisha walikuwa wakitoa sauti za kuogofya kweli. John alitetemeka, aliogopa sana huyu kijana. Huyu kijana hofu ilimtanda. Huyu kijana alipigwa na bumbuazi. Mtoto huyu alitishwa na akatishika kweli kweli. Chumba ambacho alipokuwepo mwanga wa taa ya umeme ulikuwa ukiangaza vizuri sana. Hivyo mwanga ule uliweza kumwangaza vizuri mke wake Sabrina. Alimtazama mke wake Sabrina akiwa amelala, na pia alikuwa amejikunja miguu pamoja na mikono yake. Mke wake Sabrina alikuwa akikoroma, na wakati kukoroma hiyo ilikuwa sio kawaida ya mke wake. Mke wake huwa hakoromi kabisa, na pia mke wake huwa alali kwa kujikunja kama jinsi alivyolala huyu. Hapo sasa John, sio tu sauti za vitisho pamoja na vitisho juu ya bati, bali alianza kumwogopa na mke wake. Wasiwasi ambao aliokuwa nao ulikuwa umemtanda kwenye moyo wa John. John alihisi kusikia sauti ya lipaka likilia pembezoni mwa ndoo ambayo huwa wanaweka unga, yani sauti sasa ya paka ilisikika kwenye ndoo ya unga. Nyuu! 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 Hapo sasa, japokuwa John alikuwa akimwogopa sana mke wake, lakini alijikuta anamkumbatia mke wake huku Akisema moyoni, mke wangu, mke wangu, mke wangu, tunakufa leo. Leo ni siku yetu ya kufa mke wangu, tunakufa mke wangu, wallahi unakufa leo. Sijui hata John mkojo ulimbana saa ngapi, lakini mkojo ulimtoka John. John alijikojolea John. Wakati John anamkumbatia mke wake, John aliubwaka bwana. Alijikojolea John, alijikojolea mtu mzima kwa ajili ya wachawi. Chezea wachawi wewe. Saizi bado ni usiku. Tena ni usiku wa manane, wa manane kabisa. Mida hii ni mida ya wanga, yani wachawi. Sasa mida hii ni mida ya usiku, bado mauzauza yanaendelea. John bado amemkumbata mke wake huku akilia na kujisonya. Sasa muda huu tunatoka kwa John na tunakwenda polini alipo Sabrina wa kweli. Huku polini sasa Sabrina amezikwa chini ya ardhi na kubakizwa kichwa peke yake. Yaani mwili wake wote Sabrina uko ndani ya tumbo la ardhi, kasoro kichwa peke yake. Hapo Sabrina analia huku anaomba msaada asaidiwe.
Tafadhali, tafadhali jamani, naombeni mnisaidie, nitoeni hapa, nitoeni hapa mie, tafadhali, tafadhali, tafadhali jamani.
Lakini Sabrina aliyekuwa akiwaomba msaada walikuwa ni wale wale waliomzika, yaani wachawi. Wachawi wako bize, wanaimba nyimbo za kichawi huku wakicheza kichawi, yaani sauti za kutisha na za kuogofya kweli. Wachawi wako wanacheza kwa kutikisa mauno yao, huku wengine wakitikisa maziwa yao, maziwa yao yaliyo meusi, maana maziwa yao walikuwa wameyapakaa madawa ni kama rangi ya rami au rangi ya mkaa. Pia sio tu wachawi wanawake walikuwepo pale, bali hata wachawi wanaume pia walikuwapo pia. Nao pia wachawi wanaume walikuwa wakipiga ngoma za kichawi, wengine walikuwa wakiimba nyimbo za kichawi, pia walikuwa wakicheza huku wakiwa wamekumbatiana kati ya wachawi wanawake pamoja na wachawi wanaume, huku wote wakiwa uchi wa nyama. Yaani wachawi walikuwa ni kama walivyozaliwa, walikuwa wamekumbatiana halafu wapo uchi kabisa. Nyuso zao zilikuwa ni nyuso za kutisha, maana walikuwa wamezipakaa rangi nyeusi, madawa meusi, huku kwenye macho yao wamepakaa maungaunga meupe. Walikuwa wanatisha, huku pembezoni wamejipakaa, pembezoni mwa nyusi wamejipakaa madamdamu, huku miili yao ikiwa ni miekundu kwa meusi, kwa rangi ya damu na rangi ya madawa meusi. Yule bibi naye alikuwa kama jinsi alivyozaliwa, yaani alikuwa uchi. Yule bibi ambaye ndiye kiongozi wa wachawi alimwambia Sabrina ya kwamba,
Wewe Sabrina, kama unataka nikuchukue nikutoe hapo, basi inabidi ukubali kuwa mchawi, halafu mtoe msukure mume wako hapo. Kama ukiwa tayari kufanya hivyo, nitakutoa ndani ya hilo shimo na utakuwa huru mwanangu.
Hapana, hapana bibi, huyo sio mume wangu, huyo ni mjomba wangu.
Sasa kama huyo sio mume wako, Mbona sasa amekupa mimba wewe? Sasa amekupa mimba huyo?
Hapana, hapana bibi, mimi sina mimba.
Unayo wewe, tayari unayo mimba, umeshapata mimba wewe. Yaani hiyo mimba ndiyo sababu mpaka nimeshindwa kuweza kukufanya msukule we mbwa wewe. Maana hiyo damu ulioibeba tumboni mwako ni kali sana, imeniogopesha kweli kweli, imefanya nguvu zangu za dawa zishindwe kufanya kazi.
Kweli bibi, kweli bibi, mimi nina mimba.
Ndiyo, unayo mimba. Haya, niambie, utakuwa uko tayari kuwa mchawi kisha umtoe mume wako kwa msukule? Uko tayari?
Siko tayari bibi, mimi siko tayari kuwa mchawi, pia siko tayari mimi kumtoa msukule mjomba wangu.
Msimamo wa Sabrina ndio huo. Yeye hataki kuwa mchawi, pia hataki mjomba wake atolewe msukule. Biti Ugoro alimwambia Sabrina,
Sasa sisi tunaondoka, na kwa kuwa umekataa nilichokuambia ufanye, basi adhabu yako ni kwamba nitakuacha ukiwa hapo hapo chini ya ardhi mpaka pale wanyama wakali watakapokuja kuweza kukutafuna. Ila kama ukikubali, ukibadilisha mawazo, wewe utaita tu jina langu, lakini usiniite Biti Ugoro, bali niite Biti Mlozi. Ukiniita Biti Mlozi nitakuja haraka sana.
Hapo sasa Biti Ugoro pamoja na jopo lake lote la wachawi walipanda ungo na ungo uliwapandisha hewani, huku Sabrina yeye akibaki pale pale bila msaada. Sabrina yuko peke yake polini, tena amezikwa, amebakizwa kichwa peke yake. Sabrina anasema,
Huyu bibi jamani, mimi huyu bibi ni mbaya sana, yaani amenizika alafu ameondoka.
Baada ya masaa mengi sasa kumekucha. Saa hizi ni saa 5 za asubuhi. Sasa John yuko kazini kwenye kazi za ujenzi, akiwa kazini kijana huyu kwenye kazi za ujenzi akiwa pamoja kati ya wasaidizi wengi ambao waliokuwa wakisaidiana kumsaidia fundi. Ambapo kati ya wasaidizi wengi ambao waliokuwa wakimsaidia fundi kujenga msingi uliosadikika kuwa ni ghorofa ambalo baada ya ukamilifu wake ghorofa hilo litakuwa ni moja kati ya hoteli za kisasa zenye hadhi ya nyota 5 katika mji wa Sumbawanga. Alikuwa akifanya kazi hapo baada ya kukucha. Walifanya kazi mpaka ilipofika mida ya saa 12 za jioni. Hapo wakawa wamelipua kwa siku ya leo mpaka siku ya kesho. Kila mtu au kila msaidizi aliyokuwepo alilipwa shilingi 20,000 kama ujira wa siku, huku wakiwa wamekula chakula hapo hapo. John aliongozana na mwenyeji wake ambaye ndiye aliyemuunganisha kazini. Hapo John aliweza kumsikia yule jamaa akimwambia, da, kiukweli John, yani nikwambie kiukweli John, yani John, mimi na wewe yani watu tumefahamiana sio muda sana tangu tumefahamiana, ila ndio hivyo tena, lakini nashangaa kukuona ukiwa na mawazo sana. Yani ukiwa una mawazo kweli kweli, nini kimekusibu bwana? Yani hata pale tunafanya kazi pale, yani ulipokuwa unabeba zege yani pale da, Yani pale ulikuwa una mawazo sana yani hebu niambie basi rafiki yangu, basi kuna nini bwana unaendelea? Hapo John hakutaka kabisa kukaa kimya. John alimsimulia kile kilichomtokea kwenye nyumba. John alimwelezea Mwamba kila kitu, maana jamaa yule alikuwa akiitwa Mwamba. Ndio hivyo bwana Mwamba. Unajua nini Mwamba rafiki yangu? Yaani hiyo nyumba yani ina masaibu mengi sana kwangu. Yaani hapa mke wangu amebadilika sana hata hivyo sasa hivi. Yaani hata jana tulishiriki tendo la ndoa, lakini mke wangu yani alikuwa ni kama vile, yani wakati nashiriki tendo, yani ilikuwa kama vile naogelea kwenye ziwa, kwenye mto au kwenye bahari. Maana mke wangu hakuwa na joto kabisa, zaidi tu alikuwa na ubaridi. Yaani kama vile tuko baharini, ziwani au mtoni yani. Rafiki yangu Mwamba, pia hata tabia zake zimebadilika sana. Amekuwa ana kisirani, sio mcheshi kama zamani. Hata kwenye wakati wa kula chakula, mara azidishe chumvi, mara apunguze chumvi. Yaani kula yake yenyewe anakula yani haraka haraka kama anakimbizwa yani. Yaani ni kama anakimbizwa pia. Alafu nikwambie kitu rafiki yangu. Kwa sasa mke wangu anakuwa anapika chakula kingi sana. Alafu kinachosikitisha yani chakula ni kingi alafu kinaisha, tunakula tunakimaliza. Ndipo rafiki yake Mwamba alimwambia John, kwa kweli kabisa yani hii ndo Sumbawanga kaka. Yaani uchawi wa hapa Sumbawanga ni mbaya sana. Yaani hapa ni kawaida sana mtu kurogwa. Yaani hapa Sumbawanga ni kawaida sana mtu kufanywa msukule. Yaani ni jambo jepesi sana kurogwa. Sasa kaka, hapa cha kukusaidia inabidi sasa hivi twende kwa mganga. Kaka, kweli huko kwa mganga atatusaidia? Kweli atatusaidia. Twende. Maana huyu mganga anaitwa Kashiriba. Historia yake huyu mganga, kabla ya kuwa mganga kwanza alikuwaga mchawi. Hivyo Kashiriba alivyohasi uchawi ndo akawa mganga. Mwamba pamoja na John waliongozana mpaka walifika kwa mganga Kashiriba. Hapo mganga huyo Kashiriba walimkuta akiwa kilingeni kwake. Mganga huyo ni Mfipa kwa kabila lake. Pia mganga huyo ni mzaliwa katika mkoa wa Rukwa katika mji wa Sumbawanga. Kwa historia fupi ya Sumbawanga ni kwamba, kwa historia fupi kuhusu kabila la Kifipa ni kwamba Wafipa ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi katika mkoa wa Rukwa, hasa katika wilaya ya Sumbawanga na Nkasi, karibia na eneo hilo. Kabila lao ni Wafipa. Wanapatikana mkoa wa Rukwa, hasa katika wilaya ya Sumbawanga na Nkasi. Kabila lao ni Wafipa. Hapo awali miaka ya 1980 waliongozwa na Mtemi Kapufi wa Nkasi. Sasa baada ya historia hiyo fupi, tunaendelea. Mwamba pamoja na John walifika kwa mganga. Basi kabla John hajaeleza shida yake, basi hapo mganga huyo bila hata ya kudokezwa wala kusimuliwa, mganga huyo alimweleza yote yaliyomsibu nyumbani kwake. Hapo John alishangaa sana, maana hakuwahi kumhadithia mtu yeyote zaidi tu ya huyu rafiki yake, na hata tena rafiki yake huyu amemsimulia leo tu, leo hii hii, na leo hii hii kwa pamoja ameongozana kwenda kwa mganga. Hivyo hakuna mtu mwingine ambaye aliyokuwa akijua. Hapo sasa John alitokea kumwamini sana huyo mganga. Mganga aliendelea kumwambia kijana, kijana, nisikilize vizuri. Kilichowaponza wewe na mke wako ni kupanga ile nyumba.
Kwani ile nyumba sio nyumba ya kawaida, ile nyumba sio ya watu wa kawaida, bali nyumba mliopanga ninyi ni nyumba ya wachawi. Mmepanga nyumba ya wachawi. Yule bibi aliyeopangisha ndiye mchawi namba moja katika sehemu yote hii ya mji wa Sumbawanga. Kijana, kwa macho ya kawaida ukiingia kwenye ile nyumba unaona ni kama mko wawili, wewe na mke wako, lakini nyumba hiyo mnaishi na wachawi wengi sana. Kwenye nyumba hiyo mnaishi na jopo kubwa la wachawi. Kwenye nyumba hiyo mnaishi na mafisi wengi sana. Kwenye nyumba hiyo mnaishi na misikule. Ni sehemu mbaya sana hiyo. Ndio maana hata mkipika chakula, mnapika chakula kingi, lakini mnajikuta mmekula chakula na mmekimaliza. Lakini cha kushangaza, japokuwa mmekula chakula kingi, lakini mnakuwa hamshibi. Kijana, wakati mkiwa mnakula chakula mnajiona ni kama mnakula peke yenu wawili, lakini ukweli ni kwamba huwa hamli peke yenu, bali huwa mnakula na wachawi. Mnakula pamoja na wachawi, na wakati mwingine huwa mnakula na misikule pamoja na mandondocha. Kijana, siku ya leo ikiisha, inakuwa ni siku ya tatu tangu mke wako aondoke nyumbani. Mke wako amechukuliwa na wachawi na yuko kwenye mateso ya kifo. Mke wako ameambiwa asipokubali kujiunga kuwa mchawi, pia asipokubali kukufanya wewe msikule baada ya kuwa amekwisha kuwa mchawi, basi maisha yake mke wako yatakuwa ni ya mateso daima. Hapo ndipo John alimwambia mganga,
Sasa mganga, hapana mganga bwana, mke wangu hajachukuliwa na wachawi. Mke wangu niko naye nyumbani, nalala naye nyumbani, nakula naye.
Mganga yule alimjibu, hapana kijana, hapana. Mke wako yuko kwenye gereza la wachawi. Ila huyu ambaye huwa unalala naye sio mke wako, bali leo ni siku ya pili unalala na fisi. Pia huwa unashiriki tendo la ndoa na fisi. Ndio maana hata usiku ukiamka unamuona mke wako akiwa amelala huku miguu pamoja na mikono yake imejikunja. Siku zote fisi huwa hawezi kunyoosha miguu yake, bali huwa anaikunja. Na hata wakati unamwamsha mke wako, mke wako anakuwa haamki kwa sababu huyu anakuwa sio mke wako wa kweli, bali anakuwa ni fisi. Na hivyo hii mke wako amechukuliwa mateka. Siku zote fisi huwa haamki mpaka abadilike kuwa fisi baada ya kuwa binadamu. Hapo John aliweza kuogopa sana. Sauti ya upole aliitoa John.
Sasa mganga, kwa hiyo sasa yule ambaye huwa ananipikia ni nani? Na yeye ni fisi?
Mganga alimjibu, hapana, huyo sio fisi, bali huyo uwaga unalala naye na kushiriki naye tendo la ndoa, huyo ndio fisi. Lakini wewe ukimtazama unamwona kama mke wako, ni kama mpenzi wako. Huyo unayeshiriki naye mapenzi wewe, huyo ni fisi, unashiriki mapenzi na fisi siku zote hizo. Lakini wewe ukimtazama unamwona kama mke wako. Lakini yule ambaye huwa anakupikia, yule ambaye huwa unakwenda kuoga naye, huyo anakuwa sio fisi, bali huwa unapikiwa na msukule. Huyo anakuwa msukule aliyebadilishwa kuwa ni kama mke wako ukimtazama kwa machoni, lakini anakuwa sio mke wako, bali huwa unakula chakula na fisi, na pia huwa unalala na pia huwa unaoga na fisi. Ila unalala na fisi usiku, lakini unakula na msikule na unaoga na msikule na unashinda nyumbani na msikule.
Kwa hiyo mganga, hapo tunafanyaje? Tunafanyaje?
Sikia nikwambie kijana, Kwanza nitakupa dawa ya kinga, lakini pia nitakupa dawa ya kuona wachawi na mambo yote ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida. Baada ya kuwa umeenda nyumbani kwako, kwanza macho yako yakaone ukweli huu ninaokuambia. Nitakupa dawa, ukienda hautaona fisi tena, bali hautamwona mke wako tena, bali utamwona fisi. Utawaona misukule wote, utawaona wachawi wote, lakini wao hawatojua kama unawaona. Ukiwaona usiwaogope, usitetemeke kijana, nitakupa dawa. Swahiba, leo tunaishia hapa, tutaendelea kesho na sehemu ya 8 ya simulizi. Mwambie jirani yako hii simulizi ni nyumba ya wachawi. Lakini wanangu bana, msio mnaota usiku. Sije mkaota mnakimbizwa na wachawi. Mwe mnasali bwana wanangu.